Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, nipo kwenye site yangu ya Kibugumo, Kigamboni Kibugumo, na mara ya kwanza nilikuja tulikuwa tumeanza kuchimba msingi, tukajenga msingi, tukaanza tofali za kusimama zote, stage zote nilikuwa naonyesha. Na sasa hivi tumefanikisha kufunga mkanda wa juu na tumeweza kumwaga hiyo slabu, kwa maana barazani hapo kuna slabu hiyo ya mbele, na kwa sasa hivi naweza kusema deal done kwenye sekta ya kuimarisha hii nyumba. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni kwenye hizo kozi tatu za juu, kwa sababu hii nyumba sio ya hidden roof, ni nyumba ambayo inapauliwa kwa upauaji wa paa la kuonekana. Kwa hiyo nataka nikuingize ndani ili uweze kuona mikato. Kwa hiyo mdau ambaye umeweza kuiona hii nyumba leo, haujaanza kuiona tangu stage za awali, unaweza ukapata knowledge kidogo. Na hii ramani ni nzuri, hata inaweza kukupendeza. Ni ramani fulani ambayo ni nyumba yake kwanza ni ya gharama nafuu. Hapa ni barazani na hapa ninapoingia ni sitting room. Hii ni sitting room, ile pale ni baraza ambayo slabu yake ishamwagwa hapo juu. Na nitoe ufafanuzi kuhusiana na hii slabu. Hii slabu kitaalamu unatakiwa uipe siku 21 ndio uweze kutoa hii mirunda pamoja na hayo marini na hizo mbao. Siku 21 ndio uweze kufanikisha kuweza kuifumua hii slabu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni elimu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo hapa ni sitting room. Alafu hapa unapopaona kuna dining na kitchen. Kuna dining na kitchen. Alafu hiki ni chumba ambapo kina choo chake ndani. Kina choo ndani. Kuna kikorido ambacho kikorido nacho kina dirisha ambayo kwa ajili ya kuleta mwanga, lakini hapa unaweza ukaweka beseni, yani kwa maana ya sinki kwa ajili labda ya kunawa, kupiga mswaki na nini, ukaanzia hapa. Alafu choo chake hiki hapa. Lakini pia unaona choo chake ni kikubwa, choo kipana, kirefu, yani kina nafasi. Sio basi chumba kidogo, chumba kimoja ndio uweke choo kidogo dogo. Choo kinaeleweka, dirisha linaeleweka kubwa, pana. Umeona bwana, dirisha hili hapa la ku reflect huku mwanga huku na lenyewe nalo linaeleweka kubwa. Chumba kina madirisha mawili makubwa. Tofali zimeanzia kozi ya pili. Kwa hiyo ni nyumba fulani ndogo, simple, ila ni unyama. Yaani tumeua yani. Umeona bwana? Kuanzia kwenye kila kitu, madirisha, muonekano wa nyumba yenyewe, umeona bwana, arrangement kwa maana ya ramani. Sasa bado hatujakipaua. Kwa hiyo stage inayofuata sasa hivi ni stage ya kupaua. Kwa hiyo kama utakuwa hauja subscribe, embu usubscribe ili uweze kujionea mipango ya hii nyumba namna ambavyo itakavyokuwa. Bwana, hii nyumba itakuwa kali mno. Kitu fulani simple lakini kinaeleweka. Unaona bwana? Tizame kwa mbali uone namna gani ambavyo tulivyokitoa vizuri kabisa. Kitu fulani simple. Hivi vinyumba wadau wangu unaweza ukavijenga kwa ajili ya biashara, unaweza ukakijenga kwa ajili ya kuanzia maisha, unaweza ukakijenga kwa ajili ya kama servant quarter, nyumba ya wageni. Umeshajenga nyumba yako kubwa pembeni, hiki ukakijenga kwa ajili labda ya wageni na nini and stuff like that. Kwa maana ni nyumba ambayo inakaa kwenye hali yoyote, inasaidia sana kwa dada zangu wa Uarabuni ambao mnajitafuta, jenga kitu kama hichi simple. Huyu ana eneo kubwa. Huyu mwenyewe yuko Zanzibar, ana eneo kubwa, lakini amesema Mr. House nitolee kitu hiki hapa. Huku Mwenyezi Mungu akijalia nitafanya kitu kingine pia. Hilo lote eneo lake lote. Lakini amesema kwanza nimtolee hiki, na umeona msingi. Umeona misingi yetu ambayo tunaijenga. Nyumba ni msingi, wadau wangu. Msingi mrefu, yani hapa hata kama ni maji ni nini, wewe mwenyewe unaona mdau wangu. Hakuna athari zozote ambazo atakuja kuzipata huyu mteja wangu. Lakini umeona ndani tumekuonyesha before ya kuanza tofali za kusimama, watakiwa ujaze kifusi, watakiwa uweke matobo kwa ajili ya nyumba kupumua, watakiwa uweke nguzo pembeni. Hii ndio nyumba sasa. Nyumba ina ubora, nyumba ina quality. Nyumba iko simple lakini inaeleweka. Kwa mpaka hapo nadhani kuna picha ambayo umeipata. Kuna kitu ambacho nimekuongeza leo cha kujifunza na kitu ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya maisha yako, lakini pia kwa ajili ya ndoto ya maisha yako kwenye swala zima la kuishi mahala pazuri na penye kupendeza. Bwana, tunakuja kujenga tofali za double kozi. Tukishamaliza kujenga tofali za juu, tutaanza kuipaua rasmi. Kwa hiyo subscribe ili uone namna ambavyo tunaipaua hii nyumba. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.